Karibu katika muhtasari wa habari kubwa zilizojiri leo kupitia hapa MCL Digital. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera atazikwa huko Korogwe siku ya Disemba 10. Ratiba iliyotolewa na kamati inayoratibu shughuli za mazishi inaonyesha kuwa mwili wa Bendera utasafirishwa kutoka Dar es Salaam siku ya Disemba 9. Bendera ambaye pia amewahi kuwa naibu waziri na mkuu wa wilaya alifariki jana Disemba 6 katika hospitali ya Muhimbili muda mfupi baada ya kufikishwa kutokea Bagamoyo. Kampuni ya Mwananchi Communications Limited imeviomba vyombo vya dola kufanya kila linalowezekana kumtafuta mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye ametoweka kwa muda wa siku 18 sasa. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya kampuni hiyo inayochapisha magazeti ya Mwananchi, The Citizen, Mwanaspoti na kumiliki chaneli ya MCL Digital, mkurugenzi wa MCL Francis Nanai amesema iwapo Gwanda amekamatwa kwa kosa lolote la jinai, basi hatua zinazostahili zichukuliwe.
Hatujui waliomchukua ni akina nani ama wametumwa na nani, na hatujui wamefanya hivyo kwa malengo yapi. Tunaiomba serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kumtafuta ndugu yetu, na kama ameshikiliwa kwa kosa lolote alilofanya, basi aliyemshikilia ampeleke vyombo vya kutoa haki haraka iwezekanavyo ili haki itendeke. Tungependa kumpata mwenzetu Azory Gwanda akiwa hai, mzima, mwenye afya njema, aungane nasi katika kulijenga taifa letu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Theophil Makunga, amesema wanaamini kuwa kupotea kwa Gwanda kunahusiana moja kwa moja na shambulio kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Tunadhani kwamba kuna nia ovu kwenye kukamatwa kwa Azory, kwa sababu kama alikuwa amekosea, amefanya kosa la jinai, sheria inajulikana kwamba mtu akamatwe kwa muda fulani alafu apelekwe mahakamani. Leo ni siku ya 17 tangu atoweke. Kwa hiyo kisheria tu imevunjwa utaratibu. Ndio maana nadhani watu wa MCL wameamua kuanza kupiga kelele, kwa sababu kwa utaratibu wa sheria ilitakiwa sasa hivi kama amekamatwa kwa kosa la jinai au amefikishwa kwenye vyombo vinavyohusika. Sasa kwa sababu hiyo tunadhani sisi Jukwaa la Wahariri kwamba kitendo hicho kinatishia uhuru wa uandishi wa habari, uhuru wa vyombo vya habari kufanya kazi zao.
Wakazi zaidi ya 3,000 wa vitongoji vya Masangalawe na Kunke katika kata ya Mtibwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro wamepinga hatua ya serikali kuwaondoa katika eneo hilo kwa madai kuwa ni sehemu ya hifadhi ya msitu. Wananchi hao walieleza kushangazwa na hatua ya serikali kuwaondoa katika eneo hilo ambalo wamekuwa wakiishi tangu miaka ya 1950 na vitongoji vyao tayari vikiwa vimesajiliwa kisheria.
Zile huduma zote za kibinadamu zimeathiriwa. Kwa mfano, makazi ya wakazi waliokuwa wanaishi hapa zimebomolewa kama mlivyoona. Mashamba yote ambayo yalikuwa yanategemea watu kutunza familia zao yote yamenyang'anywa. Kama mnavyoona sasa huko kote hakutakiwi kuingia. Sasa hivi tumezuiliwa, hata vyanzo vya maji hatutakiwi kufanya nini? Kwenda kuchota maji, na eneo letu tunalotegemea ni mto Wami. Na mpaka sasa hakuna anayegusa kule, akiguswa anakamatwa. Sasa sijui tutaishije na vyanzo vya maji vinapozuiliwa.
Lakini mkuu wa mkoa wa Morogoro, Kembwe Stephen Kebwe, amesema zoezi hilo ni la kisheria, lakini kama kuna unyang'anyi uliofanywa, jambo hilo litafuatiliwa.
Kama ni zoezi lile la kuondosha kutokana na ilani iliyokuwa imetolewa, hilo liko kwa mujibu wa sheria. Ila hili sasa la upotevu wa mali, jambo hilo halikubaliki. Kwa kama kuna ushahidi kutosha wale waliofanya zoezi hilo, hatua zitachukuliwa, ili mradi ibainishwe vizuri na zoezi hilo linafanyika na watu wengi kwa pamoja.
Sasa kulikuwa na askari wanyamapori, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama walikuwemo, uongozi wa vijiji umeshirikishwa, akiwemo diwani, mwenyekiti wa kijiji. Kwa mfano siku tumekwenda kutoa ilani, wote walikuwepo. Diwani wa kata alikuwepo, mwenyekiti wa kijiji, wote walikuwepo. Lakini pia zoezi la namna hiyo lilifanyika mwaka 2000. Kwa wachache wengine baada ya hapo waliokaidi ndio waliendelea mpaka na kujenga mazizi ya ng'ombe huko.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kupata habari hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Pia ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram, utapata mwendelezo wa habari zote zilizojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Asante na jioni njema.